Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Yao kwenye Iran Mikos 2 trap ina sound ki old school, wanaforce game, wanaforce fame and most of them ni prostitute. Na ngoma zenu mbona mbovu, acha kubrem ni curl tu. Mi wasijali ukiweka ex hata kama una dem ni poa tu. Naitwa Teddy Vanillah baby.
Teddy, nataka tufahamu Sitetereki Challenge ilivyokupa fame na unavyokutana na watu.
Yeah. Yeah, kiufupi Sitetereki kwanza kabisa imenionyesha njia nzuri, imenifanya sasa hivi kidogo watu wananifuatilia zaidi na zaidi. Nilikuwa nafuatiliwa ila kidogo watu wameongeza juhudi ya kunifuatilia kwa sababu kwanza nimepostiwa na watu wakubwa, channel kubwa kama mnavyoelewa pale, kwa Sam Misago, Krauzi, Frida Amani, ni kitu kikubwa sana kwa upande wangu. Yep.
Hivi ukishinda pale au usiposhinda kipi kitakuuma?
Kiukweli kwa hatua nilofikia kutoka kwa watu wengi ambao walikuwa hawana idadi mpaka kufika tano bora mpaka kufika tatu bora, kwa sasa hivi hakuna kitakachoniuma zaidi ya kwamba nitaongeza bidii ili niweze kufika mbali, ila nashukuru pia, yani imenionyesha njia nzuri zaidi. Yep.
Wazazi walikuamini kama ni rapper ambaye?
Sio wazazi tu, ni watu wengi ambao ukiwa unaanza unaona kama unazingua au yani hauko serious, lakini inafikia stage kwamba kuna watu ambao wanaingia kwenye mziki tu ili mradi, lakini kuna watu ambao tuna vipaji. Yaani vipaji vipo, haviwezi kufa milele.
Yeah.
Yes.
Kwa nini unasema watu hawaamini kama una vipaji, wanajua unaingia tu kwenye muziki ili mradi?
Kuna watu wanaingia, yani kwamba hapa nimepata hela, sasa ili watu wajue nina hela nitafanyaje? Ngoja ni test kwenda kuimba imba tu, lakini mwisho wa siku mtu anaonekana huyu hakuwa na kipaji, anapotea tu, anaendelea na mishe zingine. Lakini mimi sometimes nakuwa sina kitu, ila na force kwamba hapa lazima nifanye hiki, nifanye hiki, niingie studio na nionyeshe uwezo wangu, na tayari naendelea kuonesha, sikati tamaa. Yes.
Mwanza wasanii wengi sana. Rap imezaliwa huko. Mimi ninavyosema.
Yeah, of course.
Kwa nini Mwanza mkifika town na kumrudi tena mje kule kule?
Sio wote, sio wote. Kuna watu bado wako wanapambana, wametoka Mwanza na wako Dar, wanafanya vizuri, of course kama wakina Yankila na kadhalika. Na mfano kama mimi nikirudi Mwanza sio kwamba nakuwa nimeshindwa kumudu mziki wa Dar es Salaam, nakuwa nina harakati zingine tofauti, lakini kama leo unaona pia niko hapa Dar bado naendelea na harakati zangu za mziki.
Yeah.
Yeah.
Sawa, nataka nifahamu kitu kimoja. Ukifanya rap lazima na mikata ya kiume.
Yes. Hapana. Kwani unavyoona mimi hapa nimevaa kiume?
Mimi nimeuliza.
Hapana, sio hivyo. Ni upendeleo tu wa mtu aina yote, kwa sababu kuna watu sio marapa na wanavaa kiume, na kuna watu ni marapa wengine pia wanavaa kike. Kwa hiyo ni upendeleo wa mtu. Yes.
Mikato yako vipi? Haikuwa tafsiri tofauti.
Mikato hapana, kwa sababu naishi maisha yangu. Mtu hata akinitafsiri tofauti, I say anakuwa anamkosea Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni yeye kanitafsiri, ila siko hivyo, ni anavyofikiria.
Wewe ni mtu ambaye hupendi judgment.
Kunijaji. Kama kuna sehemu natakiwa kujajiwa lazima nijajiwe, lakini siwezi kusema sipendi, lakini kama kuna sehemu natakiwa kujajiwa lazima nijajiwe, na huwezi ukamzuia mtu kukujaji. Yes.
Sitetereki nimekuongezea message pale Instagram.
Yeah. Eh?
Sitetereki nimekuongezea message pale Instagram.
Nyingi sana yani. Imeongezea na followers, followers ni wengi, DM ni nyingi, watu wanakubali, si unaelewa? Kwanza kuna watu walikuwa hawafuatilii, unaweza mtu ukamtumia kitu akaona miayusho, lakini kutokana na kwamba sasa hivi niko sehemu ambayo ni nzuri kidogo, mtu ukiweka kitu chapu mtu anakufuatilia, anataka kuona huyu kaeka nini huyu. Huyu mtu ambaye kapostiwa mpaka na Sam Misago, kapostiwa mpaka na akina Frida, huyu anafanya nini huku? Kwa hiyo watu lazima, hata kama mtu asupport lazima afuatilie. Yes.
Kuna kale kamsemo kanapita pita sana hivi Instagram. Oh, ushakutumia zile nanilio hizi.
Nini?
Hizi.
Hizi nini? Hizi ziko nyingi, kuna sigara, kuna nini hizi. Sasa ukisema hivyo unanichanganya.
Bwana zile.
Marijuana, mimi sijawahi kuwa na vibe ya kutumia vitu hivyo. Yes.
Uje kujajua na unatumia umekutana naye kwa mara ya kwanza hujui.
Sijawahi kusema ukweli, sijawahi. Sijawahi kusikia mtu akinifikiria hivyo.
Ukifanya hip hop lazima uvute sigara au utumie kimoja.
Hapana. Hapana.
Wewe unaingiza track zako ya studio kwa mood gani?
Mudi, kwa sababu kwanza kabisa mimi naamini nina kipaji. Unaelewa? Kwa hiyo ninapokuwa na kipaji ile vibe ninalo la kuzaliwa. Nikisema leo naenda studio tayari ujue nina vibe langu, yani ninalo.
Siwezi nikajiboost kitu, sijui nivute bangi au ninywe pombe eti ndio nikafanye kitu kizuri, hapana. Mimi na vibe la kuzaliwa man.
Yeah. Post sana Instagram.
Ah,
Haupost sana kwa nini?
mtandao wa Instagram hasa kwa upande wangu mimi, labda kidogo kwa sasa hivi naweza nikawa busy nao, ila ni mtandao ambao siposti sana. Mimi napenda sana TikTok. Kule TikTok kule napapenda sana. Kwa sababu ni mtandao kidogo ambao kitu kinaenda. Ukiweka kitu chako kule kinatembea sana. Kutokana na Instagram imeshaonekana kama ni mtandao ambao wanafuatiliwa sana mastaa. Unakuta mtu amewafollow watu wa udaku, amewafollow mastaa, lakini kama mimi naonekana yani mtu ambaye sieleweki. Lakini kama nina jambo langu naweka kule TikTok, hata usipo ni follow utaliona tu. Na utajua.
Mtoto wa mjini anakuambia TikTok ndio mtandao ambao wanafanya biashara bora.
Hapana. Kwa sisi ma underground au ma upcoming tunautumia kule kuonesha vitu vyetu tulivyo navyo. Yaani naamini kwamba hata kama mtu asipoelewa ni nini, ila akikutana na kitu chako lazima atafuatilia, atasema hebu ngoja nikaangalie huyu hata Instagram kule anafanyaga nini. Kwa hiyo ni hivyo, ukitumia mitandao yako ya kijamii vizuri ni rahisi sana watu kukupata na kukujua.
Wewe ni Rasta OG au Rasta fake?
I say mimi ni last OG, yani OG.
Chakula tu.
Situmii nyama. Nyama situmii kabisa. Situmii nyama.
Kweli.
Real.
Kweli.
Kweli?
Yuko real sana. Teddy ana muda anavaa nguo za ndani anacheza cheza.
Nguo za ndani kama aje?
Boxer.
Au wapi? Hapana.
Sana bidii yako.
Hapana. Unajua unapoongelea swala kwamba mtu unavaa boxer unacheza, lazima uangalie na yale mazingira. Je, yananiruhusu mimi kuvaa boxer? Na nikivaa boxer unaangalia niko wapi? Labda niko swimming. Kwa yale mazingira naweza nikavaa nguo aina yoyote ambayo inaendana na mazingira niliyopo. Lakini huwezi ukanikuta niko nyumbani nimevaa boxer nacheza. Hapana.
Post zako zile kumaisha na wazazi.
Hapana. Yes. Hakuna mzazi ninayegombana naye kwa kutokana na vitu ninavyopost.
Boyfriend yo?
Sina boyfriend, mimi niko single.
Wasanii wote ambao wanaimba muziki hawajai kujitambulisha kwamba wako single.
Sio, mimi naongea kwa upande wangu.
Unafikiri kwa sababu
Kwa upande wangu mimi niko single kutokana na kwamba itanichukua sana muda kuwa katika mahusiano mpaka nimpate mtu anayependa harakati ninazozifanya mimi. Yeah.
it means hao ambao unawapata sasa hivi hawapendi harakati ambazo unazifanya.
Atakuja kuua ndoto, atakuja kuua ndoto. Ngoja kwanza nifike pale mbele kidogo, alafu then watakuja wachumba. So unajua wanamwagikaga. Ukishakuona uko sehemu fulani hivi, hata hutumii nguvu.
Bwana wewe.
Kabisa.
Kuna watu ambao ushakuwa nao wakaua ndoto zako, ukatamani kuwa ndoto zako.
Sasa sio kwamba nishawahi kuwa nao. Kuna mtu anaweza akakuapproach, lakini sasa unamwambia mimi ni hivi na hivi, hivi na hivi. Anakwambia wewe itabidi ufanye hivi na hivi na hivi. Yaani unaona kama hata yeah, unaona huyu, yaani unaweza kumuona mapema kwamba huyu unaambia mimi sasa tutashindana.
Bwana huyo.
Inabidi usupport kitu ambacho niko nacho. Na sio kwamba mimi hii fani kwamba nimeamka tu, yaani kitu nimetoka nacho utotoni. Natumia nguvu na force kule Mwanza juu ya mawe na chana. Afu uje unikataze kirahisi. Kwa kweli itakuwa ni ngumu.
Yeah.
Yeah.
Pombe unakunywa.
Pombe nakunywa, sikatai, pombe napiga sana.
Unapenda tattoo? Wadada sasa hivi tunapenda tattoo sehemu ambazo zisizoonekana.
Mimi na tattoo mbili tu kwenye mwili wangu na zote zinamaanisha. Na tattoo ya Mike, kutokana kwamba ni Mike, hata hii hapa nimeishika, yani nitakuwa nakutana nayo muda wowote kutokana na kipaji nilicho nacho.
Yeah.
Na tattoo ya mamangu hapa kwa sababu hakuna kama mama kwenye ulimwengu huu hapa. Yes.
Ya kumtoa mwanao?
Sijafanikiwa kuwa na mtoto bado. Kwa hiyo nitamchora kama Mwenyezi Mungu atanijalia inshallah.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.